Niueleze tu umma wa Tanzania, mpaka imefikia hatua ya kwamba viongozi wakuu wa Chadema tukiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe tumeamua kukaa kikao kutafakari jambo hili na kufikia uamuzi wa kuitaka serikali iseme Rais Magufuli yuko wapi na Rais Magufuli ana hali gani. Maanake ni kwamba tumeona jambo hili lina uzito mkubwa. Taarifa zilizopo zina uzito mkubwa zenye kuhitaji majibu ya serikali. Sasa Chadema sio mamlaka ya kikatiba ya kuzungumzia hali ya rais na Chadema sio mamlaka ya kikatiba ambayo inahusu kutoa huduma ikiwa taarifa hizo zinazosema kwamba rais yuko mahututi, maanake matibabu yake lazima yanashughulikiwa na serikali. Serikali ndiye yenye wajibu wa kutoa majibu, rais yuko wapi na rais ana hali gani. Ukimya huu wa serikali ukiendelea, ikafikia hatua serikali imeshindwa kutimiza wajibu wake wa kikatiba wa ibara ya 8 wa kuwajibika kwa wananchi kwa ibara ya 8(1)(c), tutawaita tena, tutasema ya ziada ambayo tunaweza kuyasema kwa wakati huo, lakini katika hatua ya sasa tunaitaka serikali iheshimu haki za wananchi kwa mujibu wa ibara ya 18D ya katiba ya kupewa taarifa, itoe kauli rasmi ya serikali, ieleze Rais Magufuli yuko wapi na Rais Magufuli ana hali gani. Asanteni sana.